Kama mwanadamu unapitia changamoto nyingi za kimaisha, nyingi sana, nyingi sana, yani kuanzia rohoni, mwilini, yani unapitia katika mipando ambayo ni mingi. Na mimi naweza nikasema nimepitia. Lakini baada ya kukutana na haya maneno, yani hayakuwa mageni sana kwenye masikio, lakini yalinipa key, yalinipa ufunguo wa kupaingia hapo. Yani kuna kule mwanzo anasema hivi, baada ya Adamu kula lile tunda, Mungu akaweka makerubi kwenye ule mti wa uzima walinde, wakalinda kwenye ile njia wasiweze mtu kufanya nini? Kuingia. Sasa mimi nilipokuja kupata haya maneno, ukweli, ufunguo wa kupangia pale penye uzima niliupata kabisa. Nawaambia ukweli, niliupata yani na nikaingia. Na ninavyosema kuingia, hivi vitu ni vitu vya rohoni na vya imani. Yaani sio vitu ambavyo hata nikikwambia, nadhani hata ninavyozungumza hapa, sijui kama haujafika hapo bado unaweza usinielewe, ile unaweza ukatamani. Lakini ukweli mimi nachowaambia ndicho kilivyo. Sasa baada ya kukutana nao ndugu, nikapata key ya kupaingia. Na ukweli nikaweka masikio yangu nikasikiliza, nikasikiliza. Na ukweli kabisa. Yaani unaona nyinyi mmekaa hapa hivi, mmekaa kabisa, mmekalia floor. Yaani baada ya key kupatikana mambo yaligeuka hivi. Yaani vitu nilivyokuwa naviona nikaona ni vingine kabisa. Yaani sasa macho yangu sasa hivi nikiangalia hivi sioni mwenye dhambi hata huyu, hata mmoja. Yaani haijalishi anatenda tendo gani. Mimi ninachojua tu ni kwamba huyu hajafahamu haki ya Kristo iliyo ndani mwake. Kwamba sasa mimi ninachotakiwa nimfahamishe ile haki. Akishafahamu hicho ambacho kinaonekana ni dhambi hakiwezi kukaa na yeye. Unaona? Kwa hiyo yani kiukweli tangu nilipofikia hapo, issue ya kunyosha kidole, sio ya kuhukumu, sio ya kufanya nini, yani ilikata. Ilikata kabisa. Yaani hata kama nazungumza tu kwa kawaida, lakini sio ile kwamba kwa sababu nimesimamia andiko au kitu fulani kilichoniambia hapo nyuma kwamba ndo naona. Hapana. Yaani naona tu rehema, naona msamaha, naona upendo. Yaani naona mtu na mtu ambaye amewekwa pembeni, yaani naona kabisa huyu aje tu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Miongoni nafikiri hata Ema. Yaani kuna watu ambao tayari walishafika hatua, yani lakini nikaona hapana, huyu si mtu. Huyu si mtu. Yaani nikaenda nikamwambia na ukweli, nikaona furaha yake nafanya nini? Inakuja juu. Kwa maana hiyo yani nisiseme mengi kwa sababu tumefundishwa, lakini tumekuwa na darasa hapa, lakini ukweli ni kwamba haya maneno kwa mimi nikitumia lugha hii sina maana hiyo, lakini nabidi niitumie hivyo kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaona hivyo. Haya maneno ni ya kipumbavu sana. Yaani ya kijinga kabisa. Yaani ukiyasikiliza hivi, ukiweka hekima kidogo, ni ya kijinga kabisa. Lakini ukweli ni nguvu kabisa. Nawaambia ukweli ni nguvu halisi. Mimi nawaambia ukweli kwa sababu gani? Unapitia wakati tamaa ya macho, unaangalia. Kuna vitu vilikuwa vina mwili una, lakini tangu nilipokubali ile haki, nilipokubali ile uzima, nilipokubali ule msamaha, nilipokubali ule wana, nikajua kabisa, nikasoma kule kwa Waebrania ananiambia kabisa mmeketishwa mkono, yani ndani ya Kristo, mkono wa kuume wa Mungu. Ukweli mimi nikaingia hapo. Kwa sababu Kristo ndivyo alipo na mimi anasema yuko ndani mwangu, nimeamini maneno yake. Sasa nilivyoamini vile vitu vikageuka pap. Sikuona tena hivyo vitu vilivyokuwa naona hapo kabla. Kwa hiyo binafsi sasa na ndio ikapelekea hata mpaka tukawa na darasa hili. Kwa sababu na kitu kingine ambacho kikanipa na uhakika na ujasiri ni kwamba tangu nilipogundua hiyo haki, yani ulimi hauwezi kunyamaza. Yaani utajikuta unasema na mtu yoyote na chochote, unazungumza tu habari ya uzima huo. Yaani huwezi ukakaa kimya hata siku moja. Yaani na utakaa useme eti uanze kujifunza sasa niende kwa John nikaanze kumwambia habari ya vitu fulani, nimueleweshe kitu fulani. Yaani vinakuja hapo hapo. Biblia hii mimi nilikuwa nasoma, ukweli nilikuwa sielewi kitu. Yaani nasoma naona ni maandiko lakini yalikuwa hayajakuwa revealed kwenye uhalisia. Lakini leo mimi nikishika hii Biblia hapa, fungua ukurasa wowote, nikisoma mstari wa kwanza mpaka yani hata wa 10, namuona Kristo.
Yaani popote kuanzia pale mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani nikifunua namuona Kristo kabisa. Na mimi niwaambie ukweli, kama unasoma Biblia umuoni Kristo, asi tunahitaji tujifunze. Tujifunze. Kwa sababu Biblia yote unavyoiona ameandikiwa Kristo na akawekwa tu kwenye karatasi pale ili sisi wanadamu tuweze kumfahamu aje ndani. Unaona? Ndio maana hata hapa kuna muda fulani mwalimu alikuwa anasema tumefungwa, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Ni kweli imeandikwa wapi? Ikiwezekana twende kwenye maandiko sawa, lakini tukifika ile hatua ya uwana, ile hatua ya kabisa kabisa kuwa na hakika, mimi nakwambia hii hutafungua. Kwa sababu huyu aliyemo ndani ndio ameandikwa humu. Sasa kama ameshakuja humu, na kwa sababu walioandika alikuwa ndani mwao ndo akasema yale ya moyoni. Ina maana hata mimi ninapozungumza nazungumza ya kwake. Sizungumzi ya yote. Mimi hawa jamaa waliowashirikisha nilikuwa naambia, mimi ukisema tuzungumze mambo yetu, nitakwambia habari ya kiwanja, sijui twende tukale kitimoto, tukafanye nini, twende hivi, twende. Hayo ni ya kwetu. Lakini haya ninayozungumza si ya kwangu. Wala sina sehemu nayo hata kidogo, ila ni ya kwake yeye ambaye amefanyika hai ndani mwangu. Kwa maana hiyo mimi binafsi mimi niwatie tu moyo. Tujifunze. Yaani ni kitu nilichokuja kugundua mimi, tujifunze. Tusikilize, tusome. Kabisa, tusikilize tusome. Tusikilize tusome. Tusikilize tusome. Kuna ule mstari unasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Alafu pale chini yake anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitawakataa wewe na kizazi chako. Yaani, na maarifa ni nini? Maarifa ni kitu chochote ambacho unapewa, unakistadi kwa iza kwa kuangalia, kwa kusikiliza, kwa kusoma. Sasa yale maarifa ndio yanakuja. Na Mungu, na hata anaposema Yesu, ni haya maneno, na haya maneno lazima uyasikie, lazima uyasome, lazima uyasikilize. Sasa kama hutaki kuyasikiliza, umepishana na maarifa. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatie moyo kabisa, na ujasiri ambao sio wa kawaida. Yaani sio wa kawaida kabisa. Wakati mwingine mpaka anasema vipi? Alafu yani sijui, unajua mambo na ni makubwa, of course ni makubwa yakikuingia ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli. Kuna ukweli katika kujifunza maarifa haya anayofundisha mwalimu. Kuna ukweli mkubwa umejificha, mkubwa mno. Mkubwa mno. Ndio maana hapa amesema kuna muda fulani unamuona anafundisha, anasema huko tusiende, tutaenda mbali. Unaona? Ni kwa sababu gani anasema hivyo? Yaani kuna neno anaweza akasema hapa, kwanza unaweza ukatoka mbio ukakimbia. Kabisa, nakwambia ukweli, ukakimbia kabisa. Lakini na dini ilivyo mbaya sasa, inakwambia usisikize pepo huyo, ni huyo ni pepo. Kumbe hapana. Tumepewa roho wa kutambua, wa kujua. Unasikia, unaona kabisa Kwa sababu roho si unaye. Unasikiliza, tukishasikiliza roho aliye ndani anapima, kwa sababu lile neno ni la kwake. Sasa ukisikiliza unakuja kukutana na hicho ambacho roho amekusudia ukutane nacho. Lakini ukishasema pepo huyo, hamna, umepishana na utaendelea kukaa hapo hapo. Hapo hapo utakaa hapo hapo na hakuna kunyanyua. Wa kukunyanyua ni masikio yako, na yani we mwenyewe uwe na ile kiu ya kusema ngoja nisikilize, ngoja nisikilize. Kuna elimu fulani mimi binafsi nimeisikia kwa watumishi wengi wanasema msisikilize hao, msisikilize hao, msisikilize hao, msisikilize hao. Ni kweli usisikilize. Lakini kwa nini nisisikilize? Wakati mimi ninaye nasema nimemwamini Mungu na Mungu ndani mwangu, nasikiliza. Kwa sababu aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko huyo, kama sio roho wake hawezi kushinda huyo aliye ndani mwangu. Mimi tu natakiwa niwe na hakika na huyu ambaye yuko wapi? Ndani mwangu. Niwe na hakika kabisa kwamba hata anapokuja huyo roho mwingine, yani kwanza hapati hata ile nafasi. Hapati kabisa. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba hebu tusikilize, tujifunze. Kwa sababu ukisoma hata hii Biblia hii, hakuna neno moja ambalo mmeambiwa mwende mkawe washirika au waumini. Mkawe wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu anayejifunza, na mwanafunzi hana mwisho wa nini? Wa kujifunza. Kila siku anafanya nini? Anajifunza, anajifunza, anajifunza. Sio kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo nafikiri maneno hayo yanatosha kuwaweka kwenye uhakika fulani kabisa. Msiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Yaani msiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Alimaliza pale msalabani miaka ngapi? Ukilitambua hilo likakaa hapa. Nawaambia ukweli jamani, mimi sasa hivi nazungumza na vitu vinakuwa jamani. Nasema kitu hichi sitaki, hichi sitaki, na kinakuwa hivyo kama ninavyosema. Yaani nasema kabisa, na nasema ukweli jamani, situmii nguvu nyingi, situmii sijui kitu gani, sijui nimekaa kwenye mkao fulani kwamba nianze kumvizia huyu Mungu sasa akipita tu nimbane ili anipe cha kwangu. Hamna. Nasema tu. Lakini kingine ambacho sasa ndo nimalizie. Kingine ambacho sasa ndo kimenipa hakika ndani ya familia yangu. Baada ya kupata hii hakika, baada ya kusikia, ndani ya familia yangu kumekuwa ni raha, raha, amani, upendo, furaha, kicheko, tabasamu. Sina maana kwamba eti yale makwaruzano hayatokei, yanatokea, lakini hakika iliyo ndani ya moyo wangu, dakika 10 ni nyingi, yameisha.
Yanasolvika kwa haraka, yanaisha.
Alafu unakuta pale tulipokuwa tumeenda juu zaidi kabisa. Naambia ukweli, mimi hata juzi, yani hata kumwambia mke wangu nakupenda nilikuwa ni shida, lakini sasa hivi ukweli, juzi nikamwambia mke wangu, yani nikikuona nakutamani kweli. Yani nasikia ndo nianze kuja upya, unaona?
Hello.
Si kama unanielewa?
Eh?
Na yani nasikia kabisa ndo nianze sasa, niingie nianze kumtongoza upya. Unaona? Nawaambia kitu ya ukweli kabisa. Mpaka hata mwenyewe namwambia mke wangu siku hizi umenona. Yani nasikia ile, unaona? Sasa hiyo binafsi, hiyo tu binafsi.
Eh.
Ikaniambia, hii kitu bwana ina kweli. Mke wangu mimi binafsi alipinga mpaka akaota ndoto mbaya ya hii ya habari. Na nikamwambia mke wangu, sawa. Alafu eti alipopinga na akaota ndoto na akaniambia, nikamwambia sawa. Hizo ni ndoto na umeota, kama ni roho ya Mungu amina, kama sio roho ya Mungu basi. Lakini leo yani hamwezi amini. Yani yeye ndo, yani yeye ndo kuniambia endelea, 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 endelea. Kwa sababu ananiambiaje? Nimegundua hapo kabla hujapata hichi kitu, shida tuliyoipitia ni ngumu, lakini sasa hivi mimi mwenyewe nakufurahia. Si mnanielewa ndugu zangu?
Amen.
Kwa hiyo sasa, na ni maneno tu nilisikia, yakaingia, nikayakubali. Vitu yani jamani, amesema nanyi mtapata raha.
Raha nafsini mwenu.
Jamani, nina raha. Nina raha, siwadanganye, nina raha.
Wow.
Yaani wewe nione yani nione napita naenda popote au napitia, nina raha.
Hello.
Na hii raha nakwambia siku ukikamata. Namwambiaga sana huyu mdogo wangu, siku ukikamata. Tena mimi nilimwambia kuna siku moja nilimwambia, ukijua hivi yani utachukua sadaka shukrani, utaniambia brother, chukua hela nenda kale na watoto. Kuna raha ambayo yani hauwezi kuisema. Kila kitu kimekuwa kipya, mpya, na imekuwa rahisi sana. Imekuwa rahisi sana jamani. Yaani nawaambia ukweli, imekuwa rahisi sana. Kidogo sasa. Na upendo umezidi jamani, umezidi. Nyinyi mnamfahamu, muulizeni, atawaambia.
Hello.
Amekwambia kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Umeona? Kwa hiyo sasa hiyo tu mimi binafsi ikanipa nini?
Amen.
Hakika ya kile. Kuna watu, sisemi uongo jamani, mimi binafsi nimeshasikia na nimeshaambiwa kwamba nimefanya nini? Nimepotea. Nimesikiliza watu wenye roho nyingine, mashetani, mafrimason. Unaona? Sasa mimi siku moja tukawa naongea na mke wangu nikamwambia hivi, sasa kama ni mafrimason, mbona hakuna agano lolote ambalo tumekaa nao tukaingia sasa tukasema sasa tufanye hichi ili iwe hivi. Mimi nimesikiliza tu. Lakini hapana, haiko hivyo. Ila najaribu kukumbuka nyuma, si kwamba nataka nimnyanyue au nimtukuze, hapana. Najaribu kukumbuka hata Yesu mwenyewe aliambiwa ni Beelzebuli. Yesu huyu ambaye tunasema ndio mwokozi wa nini? Akaambiwa na walimu na watu walioshika nini? Dini. Walioshika maneno ya nani? Ya Mungu. Akamwambia wewe ni Beelzebuli wewe. Wewe ni Beelzebuli. Tumengamua kabisa sasa una pepo. Unaona? Lakini je, alikuwa na pepo? Alikuwa na pepo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, tujifunze. Yaani changu nacho cha mwisho ni kwamba tufanye nini? Tujifunze. Tujifunze. Yaani tujifunze, tujue, tufahamu. Neno kama linakuwa gumu, liache kwanza. Usilazimishe likaingia.
Yeah.
Nawaambia ukweli. Humu Kuna mafunuo magumu. Kuna kitu kimoja, sijui, kuna kitu kimoja Paulo akasema anakumbuka miaka 14, lakini alikuwa anajisema yeye kwamba alienda mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu, akapewa maneno ambayo haijuzu nani?
Ya tatu. Mwanadamu kuyatamka.
Mwanadamu kuyasikia. Yaani ukiyasikia unaona kabisa hii hamna, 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 hamna. Lakini Paulo alifanya nini? Alipewa.
Aliyasikia.
Lakini Paulo huyu huyu ndo tumeambiwa ni mtume wa nani? Wa mataifa. Amepewa injili ya nani? Ya mataifa. Unaona? Kwa hiyo yani hata humu kuna mafunuo ambayo kiukweli kabisa, nawaambia ukweli. Kwa sababu labda ndio mmesikia, unaweza kuwa na shauku ya kutaka kujifunza zaidi. Kuna maneno ukiyasikia yatakutingisha. Hamna, hamna, haiwezekani. Haiwezekani. Lakini ukijipa muda ukasikiliza, unaona mbona, mbona, mbona. Alafu na Roho alivyo mwaminifu ndani mwako, anagonga muhuri anasema yes. Alafu unasikia amani.